Bwana Maggid Mjengwa alikuwa anatupitisha kwenye mambo ya fasihi huko, kwenye mambo ya uandishi na vitabu mbalimbali. Lakini kuna swala moja ambalo limekuwa likizungumzwa sana ulimwenguni, swala la rushwa. Kwamba yaweza kuwa tukawa tunachukua mikopo, tukawa na nia njema. Amezungumza vyema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu kwamba fedha kwa mfano ambayo imechukuliwa na serikali ya Tanzania awamu ya 6 ikapelekwa kwenye miradi, sasa namna gani inaenda kusimamiwa? Kwa sababu kuisukuma kwenye miradi ni swala jingine, utekelezaji na matumizi sahihi ya zile fedha ni swala jingine.
Jambo lingine.
Rushwa inaathiri vipi na inachangia vipi katika mdororo wa uchumi kwenye nchi, hususan nchi zetu za Afrika na Tanzania?
Swali zuri, na pengine ndio hasa msingi kwa nchi zetu za Kiafrika. Rushwa na ufisadi ndio kansa ya mataifa yetu na inahusu uongozi. Tuliye naye hapa David Kafulila, nilisema awali, ni mmoja wa mashujaa wetu, kwa maana ya escrow ni moja ya kashfa kubwa inahusu ufisadi. Sasa unapokuwa unakusanya mapato alafu mapato hayo yanachukuliwa na wachache kwa wizi, maana huo ni wizi unafanywa na viongozi, lazima nchi itakuja baadaye kulipa. Kulipa kwake ndio kama tunavyoona Sri Lanka, wananchi wanaumia na nchi inaingia kwenye kufilisika, ni kutokana na makosa ya viongozi. Sri Lanka iliyopata uhuru mwaka 1948 imekuwa ikiongozwa kwa muda mrefu na familia ya wanaita
Rajapaksa.
Rajapaksa. Ile familia ndio imekuwa ikitoa viongozi mpaka mwezi Aprili. Rajapaksa yeye alikuwa ni rais, lakini waziri mkuu alikuwa anatoka kwenye familia hiyo hiyo na waziri wa fedha anatoka kwenye familia hiyo hiyo mpaka mwezi Aprili mwaka huu. Kwa hiyo wakaja kafika mahala wameshindwa kulipa madeni. Sasa rushwa na ufisadi, na sisi ni mfano wa huko nyuma. Kuna wakati fulani mzee Mwinyi Baba Alhaji aliwahi kusema msemo mzuri sana wa kiuchumi. Anasema kule kwetu Zanzibar, anasema Mwinyi, tunasema kifuu tundu hakihifadhi maji, akiwa na maana kifuu tundu, kifuu kile kikiwa na matundu utaweka maji lakini maji yanachuruzika. Alikuwa anazungumzia ufisadi, kwamba matumizi ya namna ya kudhibiti fedha. Sasa mwaka jana Rais wa Jamhuri Samia Suluhu Hassan aliitangaza nchi kuifungua. Tamko kubwa. Lakini leo lazima tuitafakari. Wakati nchi imefunguliwa juzi, ameongea kwamba kuna urasimu. Kwa hiyo wewe unafungua mlango, lakini kuna watu wanahangaika kufunga madirisha. Hao watu hapo lazima tutafute dawa mujarabu ya kuweza kuwadhibiti, kwa sababu kazi yote anayoifanya rais ya Royal Tour. Mimi kwenda Zanzibar juzi nimekutana na mtu anayefanya kazi Arusha, raia wa kigeni, kwenye mahakama ya kimataifa. Asa mimi nikimbia Arusha, watalii wengi kweli. Yaani kila anapokwenda kuna wageni. Mimi nataka kuja Zanzibar. Kuja Zanzibar nimekuta watalii nako wamejaa. Sasa haijawahi kutokea kwamba unapokimbilia kuna watalii wengi. Sasa zile fedha zinakwenda wapi? Kwa maana ya kwamba kwenye hili la urasimu, mimi ningefikiri kama mchambuzi, kwa nini basi kusiwe na utaratibu simple tu? Kafulila yuko hapa, yuko. Wekeni utaratibu mahala popote ambapo mtu anaenda kuomba kibali au anafanya kitu chochote, kuwe na siku labda 14 anapata risiti yake kwamba utahudumiwa kwa siku 14. Sasa ile risiti ndio inakuwa uthibitisho. Mimi nikaenda kwa mkuu wa mkoa Kafulila, bwana, waliniambia siku 14 hii hapa sijapata huduma hiyo. Walichosema watu wako kwenye halmashauri ni hiki. Ndio ni namna nzuri ya kwenda kuwadhibiti watu hao. Vinginevyo utakuwa tunatoa matamko, tunakemea, lakini inakuwa siasa badala ya kuwa namna gani unaweza kumwajibisha kwa kupitia vitendo.